Barabara kabisa. Hujambo popote ulipo, ewe mpenzi mtazamaji wa Intronex Media, na karibu katika masuala ya Gonga Gonga Michezoni. Tumekuwa na masuala ya kisiasa tumeshamaliza, na sasa tunaangazia masuala ya Gonga Gonga Michezoni. Na unajua kwamba Intronex Media ni idhaa ambayo inapeperusha matangazo yake moja kwa moja kupitia pale online pale YouTube @IntroNexMedia, kwenye mitandao zangu za Alfred Chitere pale on Facebook na kwenye mitandao za X na pia kwenye mtandao wa Instagram. Na sasa leo nipo na kameramani wangu wa siku zote. Anasema namna gani?
Niko salama sana Papa Chiteri.
Umeshindaje?
Nimeshinda vyema kabisa, labda wewe.
Niko mzima kabisa. Asante, umetupigia katika masuala yale ya kisiasa. Tumeshamaliza.
Sasa tuingie kwenye ulingo wa spoti.
Ulingo wa spoti. Unajua sikuwahi jua kwamba pia unaweza piga michezo.
Tunapiga tu bana. Sasa kama maisha ni ngumu, itabidi upige shughuli zote. Moja ikijipa ni sawa.
Asante sana pia mwenzangu mwite Papa Brian Mlamtachi ama ukipenda Mlavidavi akiwa maeneo yale ya Machakos.
Kijana mzuri sana na nakumbuka alikuwa anapiga shughuli hapa kwa ulingo huu wa spoti, lakini sasa kulingana na
kutafuta
lazima aende atafute kidogo, akipata rejea. Hata wanasema kwamba ukienda enda rejea salama. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Na leo najua ni mara ya kwanza umekalia kiti cha Gonga Gonga Michezoni.
Hii ni kwa mara yangu ya kwanza kuingia kwenye ulingo huu wa spoti. Lakini tutaipiga mpaka ikipigike.
Ikipigike, si ndio? Naam, kwenye mtandao zako za kijamii wakupate nani kisha tuendelee.
Mimi niko tu kwa mtandao mmoja wa kijamii ambao ni Facebook. Utanipata tu pale kama Asikoyo Eugene, kwa bracket ama kwa mabano utapata jina ambalo ni Salah. Jina ambalo walinipa wakati ambapo nilikuwa kwenye shule ya chekechea, nilikuwa nacheza mpira sana.
Ulikuwa unapiga mpira.
Wakanipa hilo jina na mwanafunzi namkumbuka alikuwa anaitwa Kevin Baraza.
Kevin Baraza.
Ambaye anaitwa Kevo. Akanipea hiyo jina na hiyo jina likanifanya nikatambulika sana.
Ukatambulika. Na ukaanza kuzipiga kwamba ni Mo Salah.
Mo Salah. Ukinienda huko Facebook utanipata tu kama Asikoyo Eugene. Hivyo tu.
Lakini mbona sasa sijui kama unakipiga mpira siku hizi?
Nilikuwa napiga mpira kwenye shule ya chekechea, lakini venye nilifika shule ya upili maisha yakabadilika. Changamoto zikawa nyingi. Hadi nikakufa moyo. Acha niseme nikaachana na mpira. Labda naweza nikaendelea na mpira wakati ambapo nitajiunga na chuo kikuu ama chuo cha kiufundi huko mbele, hapo naweza anza tena mambo yangu ya mpira, lakini kwa sasa wacha nipumzike kidogo. Siwezi nikaendelea.
Wacha upumzike kidogo. Naam, asante sana mwenzangu Eugene Asikoyo, na karibu sana tupige katika masuala ya Gonga Gonga Michezoni.
Shukrani.
Na tunaanza, tumetazama kwamba mechi za shule zimekuwa nanga muhula ukiwa ni wa pili. Na tumeona pale Ngote watu wamekipiga pale inaitwa Navakholo. Sasa sijui kwa mtazamo wako mechi za mashule hizi shule za upili unazungumziaje kwa ujumla?
Mechi za shule ya upili ni mechi ambazo ni muhimu sana, haswa sana kwa mwanafunzi. Wakati ambao wewe ni mwanafunzi na uko kwenye shule ya upili na utajiingiza kwenye ulingo huo wa spoti, huwezi ukajua ile ambayo itatokea. Pengine unaweza ukapata mdhamini, kwa lugha ya kimombo tunamuita sponsor, anakuchukua, unaenda unasomeshwa bure. Kumbuka maisha ni magumu, ukipata chance kama hiyo kupitia kwa mpira, unajua mzazi wako atakuwa na furaha kwa kusema mtoto wangu amefanikiwa kwenye ulingo wa sport. Sasa kwa upande wa mchezo hii ya sekondari, namuhimiza yule mwanafunzi ambaye anajiingiza kwa hiyo masuala ya mpira afanye bidii sana, kwa sababu haujui ya kesho.
afanye bidii sana, Na je, unaona kwamba visa vya hivi punde ambapo mechi zimeanza, tumeona kwamba pale Ngote kuko na wanafunzi ambao wamekuwa wanapigishwa mechi na ni wanafunzi wa JSS Junior Secondary School. Sijui unazungumziaje na mechi hizi ni za shule za upili?
Jambo hilo kwanza, jambo hilo Papa Chiteri ni jambo ambalo ni mbaya sana. Linaweza likaathiri shule vibaya sana. Kumbuka mwaka uliopita shule ya Buchifi, Buchifi pale Mumias West ilikuwa na tabia kama hiyo, kuingiza wale wachezaji ambao sio wanafunzi.
Buchifi,
Hilo jambo ni jambo ambalo ni mbaya sana. Linaweza likaathiri shule, pengine kwa lugha ya Kimombo shule inaweza kubaniwa kwenye hayo masuala ya sport. Unajua sasa ikishabaniwa, kuna mwanafunzi ambaye alikuwa anatamani sana pengine hii mambo ya mpira ingefanya afike mbali, lakini sasa wakisha Ban hiyo shule, ndoto yake itakufa. Ni jambo ambalo linaudhi kabisa, linaudhi.
Ndoto yake itazimia. Linaudhi kabisa. Na hata unaona kwamba umezungumzia vizuri kabisa katika upande wa Buchifi.
Silikubaliani nayo.
Na nimeona pia Buchifi bado kuna wanang'ang'ana sana kuingia katika hizi mechi, lakini bado hawapo. Sasa kisa ambacho kilitokea pale St Peters. Unajua kisa hicho, kisa kilitokea nikiwepo. Mimi Papa Chitere nilikuwa katika uga. Nilitazama wakatoa vijana wawili, wanasemekana kwamba vijana hawa watatu wanasemekana kwamba wanatoka Homa Bay. Sijui katika shule kwa ujumla unazungumza kwamba shule ilikosa au
Hiyo shule kusema ukweli, majuto ni mjukuu kuja kinyume. Hiyo shule yenyewe ijilaumu yenyewe kwa sababu kuna wanafunzi kwa mfano kuna shule inaweza kuwa na wanafunzi more than 600.
yenyewe.
Kuna hapo wachezaji, timu inahitaji tu wachezaji 11. Ya nini uende uchukue wachezaji kutoka nchi za mbali? Kwa mfano hata kama mnataka kufika mbali, lakini mnafika mbali kwa njia ambayo sio
Wanataka kufika mbali. Sio halali.
sio halali, njia ambayo haifai kabisa. We jiamini tu na uende kwa uwanja na wachezaji wako kama ni wanafunzi na mnacheza boli.
Wanasema unacheza mpira na umeona tukizungumzia matokeo ya pale hizo mashule ambazo zimepigwa kule maeneo ya zonals.
Cheza tu mpira.
Naona kwamba Bukaya imeicharaza vibaya sana wana Iyabo bao 1-0. Sijui Iyabo unaizungumziaje kupigwa na Bukaya?
Iyabo kuna mchezaji huko anaitwa Kevin Owino, amemaliza mwaka uliopita. Huyo kijana alikuwa na bidii sana upande wa spoti, lakini sasa yule mwalimu ambaye anasimamia, kuna wakati alinieleza, bana Asikoyo, bana, ninajaribu sana kwenye upande wa spoti kwa sababu masomo ninaona ni kama yananilemea. Lakini sasa ule mwalimu ambaye ananisimamia sioni kama ananipeleka vizuri. Nikamwambia wewe kama uko na talanta ikuze tu, hata kama mwalimu atakusumbua, ukitoka hapa unaweza enda sehemu nyingine na ufanikiwe.
Sehemu nyingine.
Sasa upande wa Bukaya na Iyabo, Iyabo haiwezi kapiga Bukaya. Hata kama itapiga Bukaya labda ni goli moja ama waende sare.
Ni kweli moja. Sare. Lakini walishaipiga hiyo wana Iyabo na mechi hizo zilikangazwa pale Bukaya kama kawaida. Unaelewa tu Bukaya ndio huwa inapiganga mechi kama hizo.
Bukaya Stadium.
Inajiitanga wanaita Bukaya Stadium. Na unaona pia na unajua ukizungumza vizuri, unajua jamaa alikuwa na kwenye mtandao anaitwa Papa mwite Sumba Brian. Sumba Brian, sijui kama unamkumbuka Brian, alikuanga ni kijana ambaye anatokea pale Nyapeta. Sumba Brian ni kutoka katika
Alikuwa upande mwingine, aliwahi funza, aliwahi kuwa mwalimu.
Sumba alishaifunza akiwa na Aura, unawakumbuka?
Namjua, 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 namjua. Huo upande walikuwa wanamuita waya stima, majina kama Namkumbuka sana, ni mrefu hivi alafu mweupe, namkumbuka sana.
Waya stima na transformer. Bas ndo huyo. Aliniambia Papa Chitere bwana, tupe matokeo ya Iyabo bwana.
Oh,
Matokeo yalitoka na nimewakumbuka.
lazima uwajulishe.
Unajua Intronics Media inaangaziwa na wengi zaidi.
Hiyo ndio kazi ya Intronics Media.
Tunazungumzia sana tuzungumzie kisa ambacho kilitokea katika uga wa Shabana. Wakati Shabana ilikuwa uga wa Gusii, Shabana ilikuwa inakutana na Gor Mahia. Na Gor Mahia uliona kwamba mashabiki wa Shabana ni wengi mno na walikuwa wamekuja na mpini.
Ni wengi.
Sasa sijui kisa cha wachezaji wa mashabiki kuja na mpini ugani huwa kinafaidi nini kakangu?
Hicho ndicho chanzo kikubwa ambacho Kenya haiwezi kasonga mbele kwa masuala ya spoti. Wewe angalia ligi za Uarabuni, mashabiki wanakuanga wengi, labda kwa mfano timu kama Arsenali na Liverpool zinakutana, mashabiki wanakuanga wengi, lakini hata Liverpool ikipiga Arsenali mabao 7-0 hautasikia kisa ati kuna shabiki fulani amedunga shabiki mwenzake kisu.
Hawezi pata
Lakini huku Kenya ukikuja upande pengine Mashemeji Derby kati ya Gor Mahia na FC Leopard, hakika mwenzangu utapata kuna kwa mfano pengine mheshimiwa kama PK Salasya ameenda kuhudhuria pale, utapata pengine PK Salasya amepigwa ama kama hajapigwa utapata kuna shabiki amepiga mwenzake.
Mashemeji Maya na FC Leopard. Wewe
Ni visa ambavyo zinaudhi na zinafanya Kenya haisongi mbele kwenye masuala ya spoti.
Umezungumza vizuri PK za kuchapwa, nikakumbuka alipigwa hadi juzi.
Hata juzi Hiyo ndio vitu ambavyo vinafanya upande wa spoti Kenya haisongi mbele.
Ndio haisongi mbele. Na unaona kwamba walisema kwamba takribani ya watu 72 walilazwa hospitali tofauti tofauti kule Kisii. Na Shabana sijui unaionaje?
Shabana je, ni timu kubwa au ni ndogo? Kwa sababu ndio imepanda ligi.
Shabana ni timu kubwa, imekuwa kwenye ligi ya huku chini, ilikuwa inacheza na Mara Sugar, kuna timu hapo Mara Sugar, Murang'a Seal. Hiyo ndio baadhi ya timu ambazo Shabana ilikuwa inapiga nazo.
Napiga nazo.
Shabana sio timu ndogo hakika. Shabana ni timu kubwa, hata ukiingia venye iliingia kwenye ligi kuu ya KPL inafanya vizuri sana.
Inafanya vizuri.
Lakini wakiwa mashabiki wakiwa na nidhamu watapea hao wachezaji morali wacheze na adabu.
Adabu. Na sasa unaona kwamba leo tuko na mechi babu kubwa, mechi ya Mashemeji Derby, mechi ya Ingwe dhidi ya wana Gor Mahia, tarehe ikiwa ni 11. Je, mechi hii Ingwe unajua inaomboleza.
Na ni kweli.
Alikuweko mchezaji sasa akakuwa secretary wa general secretary wa team, mzee mzima ameaga dunia. Je, kwa upande wako unaona kama Ingwe itakuwa inapatiana pole kupitia kwa Mashemeji Derby ili kumpiga ndo ndiposa jenerali wao secretary asikie vizuri?
Sidhani. Sidhani kwa sababu gani kwambie sidhani? Wewe ukienda shule alafu mzazi wako pengine afariki.
Afariki.
Unajua hilo jambo litakuathiri hata kimasomo. Sasa venye huyo general amekufa na alikuwa upande wa AFC Leopards, hilo jambo litaathiri hao wachezaji wa AFC Leopards. Pengine watakuwa wanyonge kidogo, watacheza boli lakini watakuwa na wanahuzunisha ile kifo cha general wao.
Wanahuzunisha.
Sidhani kama watatoboa.
Lakini si unaona watakuwa wanapiga ili kumkumbuka.
Watamkumbuka ndio, lakini lile jambo liko rohoni. Utakuwa unasoma yes, pengine unasoma kwa mfano sasa baba yako alikuwa msomi na amekufa. Pia utafika mahali unasema ah, wacha tu nisome kwa sababu namuombeleza baba yangu. Hapana, itakuhuzunisha rohoni, unasema baba yangu amekufa.
Hapana.
Sasa hilo jambo litaenda kuathiri sana wale wachezaji wa AFC Leopards.
AFC Leopards. Je, ligi kuu ya humu nchini kwa ujumla ukizungumzia, kwa upande wako unaonaje ligi kama hiyo, hii ligi ya Kenya unaipatia asilimia ngapi na unadhani ni nini ambacho kinafaa kirekebishwe ili ligi hii ienziwe zaidi hata ulimwenguni kama ile ya Uingereza?
Ligi yetu ya Kenya KPL ni ligi nzuri, lakini sasa kile ambacho kinaharibu hii ligi wale viongozi wa michezo hao, kama viongozi ama waziri wa michezo au viongozi ndio wanafanya hii ligi inafifia. Kwa mfano kuna resources zinafaa ziende kwa wachezaji, lakini pesa zikitolewa zinawekwa kwa mfuko, kwa njia ya ufisadi.
Wachezaji, Kwa mfuko,
Ligi kama hizo zinafifia kwa sababu ya viongozi. Ni ligi kubwa lakini zinafifia kwa sababu ya viongozi.
Ya viongozi. Sasa umesema kwamba wafanye nini ndo ligi sisi tu watu wengi waipende hata nje ya nchi?
Kitu cha kwanza, wakati ambapo wanatoa hizo resources kwa wachezaji ama hizo resources kwa timu ambazo zinafaa zicheze, hizo vifaa zinafaa hao kama ni wachezaji wapate hizo vifaa ndio wakuze hizo talanta, lakini wakizitoa na wale majamaa mabondia wanaweka mfukoni, my friend, Kenyans tutaendelea tu kuumia.
Talanta. Wanaweka mfukoni, Ligi kuu haitasonga mbele, si ndio?
Haitasonga mbele.
Alafu nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo, tuzungumzie kidogo uga wa Bukhungu. Unajua Bukhungu utakuwa ndio uga ambayo utakuwa unaangaziwa sana katika michezo hizi za mashule, hasa sana katika East Africa.
Bukhungu Stadium.
Tuzungumzie East Africa, sema tuzungumzie mechi kutoka timu kutoka Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi watakuja kuzipiga hapa hapa Bukhungu Stadium.
Tanzania, Burundi.
Kakamega itakuwa the host. Sijui kwa mtazamo wako uga uko kwa hali ipi?
Uga bado haujakamilika vizuri. Kama kungekuwa kama huyu gavana wetu angetoa pesa afadhili pale pesa waweze kutengeneza. Nakumbuka hiyo uga utatumika tena upande wa AFCON mwaka wa 2027 kuna AFCON.
27. Na pia CHAN ipo mwezi mwa nane.
Wakati Mohamed Salah atatoka huko Egypt amekuja kucheza kwa uwanja na naangalia uwanja jinsi ulivyo, unajua tena morali ya Mohamed Salah itashuka.
Itashuka.
Naomba sana huyu gavana wetu Fernandes Barasa akamilishe uwanja wa Bukhungu jinsi gavana wetu huyo aliyekuwa gavana Wycliffe Oparanya alianza kujenga akamilishe, kwa sababu yeye amekuwa gavana wa sasa.
Gavana aliyekuwa gavana ambaye ni Oparanya. Kwa sasa ashikilia hapo.
Anafaa ashikilie hapo.
Ni maoni yake Papa Eugene Asiko. Asiko, tukiendelea, sijui nani ambaye unaweza kuwa unaona kwamba unampigia shout out. Tukiendelea tu.
Ule ambaye mtazamaji ambaye utakuwa unamwambia na unajua Chitere niko hapa lakini mtu fulani ananitazama.
Kuna msanii hapa kutoka Mumias West anaitwa Linkas Boy. Namsalimia sana.
Linkas Boy.
Linkas Boy.
Nakumbuka umenikumbusha nimekuwa na Linkas juzi kidogo.
Linkas Boy ni mwanafunzi lakini ni msanii.
Ni msanii.
Namsalimu sana.
Namsalimu sana. Na nani mwingine na hiyo tu? Ama kuna wenyewe wanatazama ni hao tu?
Mwingine mwenye ninaweza nikamsalimia ni huyo msanii Lydia D, Omar Rais, Omar Rais, KE, J1 msanii Ismail bin Aisha. Siwezi nikamsahau Ismail bin Aisha.
Unajua watu Sema Ismail bin Aisha.
Siwezi nikamsahau. Ismail bin Aisha nampenda sana. Natamani sana siku moja hata nikutane na yeye nimsalimie. Natamani sana Ismail bin Aisha kwa sababu nampenda sana.
Unampenda sana.
Ni kama ajui lakini nampenda sana Ismail bin Aisha, mtangazaji huyo wa Luhya TV.
Luhya TV.
Na muenzi sana.
Bwana Papa Ismail bin Aisha, kama unatazama, kijana yuko hapa anaitwa Eugene Asikoi. Anasema kwamba anatamani kukutana hata
akusalimie tu, nimsalimie, nampenda sana. Nakumbuka ni MC, kuna shughuli za sport anapiganga pale Mumias na wewe Papa Chitere. Nakumbuka sana. Namuenzi sana.
Tutatengeneza tuone, tutembee tu pale Luhya TV usalimie Ismail bin Aisha.
Sawa sawa.
Uone kama je, huyu Ismail ndio nasikianga ama ni nani?
Nitashukuru.
Je, tukisonga kabisa, jana tumetazama mechi baina ya Man City dhidi ya hawa vijana wa Crystal. Na umeona Man City imeweza kwenda draw sare. Ilikuwa Southampton na Man City wameenda sare kutofungana 0-0. Inamaanisha kwamba Man City hawako sure na hii kitu ama
Man City imeenda sare kwa sababu imejua ligi imeshaenda. Obvious ligi imeshaenda. Man City saa hizi inacheza ball kwa kucheza Champions League.
Champions League.
Kwa sababu ligi ishaenda na Liverpool. Liverpool ishachukua ligi kitambo. Ishachukua ligi kitambo. Sasa Manchester City inacheza tu kucheza Champions League. Hata wale wawekezaji wale majamaa ambao wanapenda kubet. Jamaa saa hizi ukibet, bet na akili. Ligi imeshaenda.
Ligi ishaenda.
Timu zenye zinawania hizi Champions League, hizo ndizo timu ambazo unafaa uweke sana akili kwa sababu wanacheza wakijua kwamba ligi imeshaenda, tunang'ang'ania tu Champions League.
Champions League. Na unaona Uingereza wameongeza timu moja na kwa sasa ni timu tano kuwania kule Champions League.
Wamefanya vizuri.
Wamefanya
kwa sababu ile timu ambayo inakuanga inamalizanga nambari 5 huwa inahuzunika sana kwa sababu wakiongeza hivyo mimi nimefurahi.
Umefurahi sana. Je, unazungumziaje Manchester United pale wamekataa kufikisha hapo alama ya 40?
Manchester United ilikuwa Manchester United wakati wa Sir Alex Ferguson. Lakini wakati alienda Manchester United imekuwa tu kama Manchester, sijui niseme Muhoroni Youth ama niite namna gani.
Muhoroni Youth
Manchester United imefifia kwa sababu ya Sir Alex Ferguson. Sir Alex Ferguson alikuwa alibeba ligi mpaka zikafika
20 naam.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Sir Alex Ferguson alikuwa coach mzuri. Ndio maana sasa hizi Manchester United imeisha. Labda msimu ujao, lakini
Na je, unaona leo wanakipiga na dhidi ya wana West Ham. Je, huoni kama watapiga West Ham?
Sidhani kabisa. Labda draw.
Labda draw. Na tuzungumze mechi nyingine leo ni Newcastle dhidi ya Chelsea.
Newcastle dhidi ya Chelsea. Chelsea ni timu ambayo kusema ukweli huyo Enzo Maresca amefanya bidii sana.
Amefanya bidii.
Kumbuka mwaka uliopita ama msimu uliopita Chelsea ilikuwa na msururu wa matokeo mabaya sana.
Uliopita, naam. Kabisa.
Lakini wakati ambao Enzo Maresca aliingia kwenye ulingo huo wa spoti upande wa Chelsea, ameiamsha kijana Madueke, kijana Cole Palmer,
Akina Tyrique George.
Kuna jamaa hapa anaitwa anafanana Yesu Kristo, anaitwa Marc Cucurella.
Marc Cucurella.
Jamaa anafanya vizuri sana. Enzo Maresca. Mimi kwangu Chelsea itawin. Chelsea Ama
Itapata ushindi. Awama waende draw. Na je, hiyo ukitoa hiyo ubashiri, unaonaje mechi dhidi ya hawa vijana Barcelona dhidi ya Real Madrid leo?
Hiyo ni dabi pia. Hiyo ni dabi ambayo kwa mtazamo wangu Barcelona itapiga Real Madrid.
Barcelona Mbappe atakubali, Vinicius atakubali kupiga?
itapiga Real Madrid. Itabidi tu wakubali.
Unasema Yamal Lamine Yamal atakubali tu kwamba lazima tuchape.
Lazima Barcelona itapiga.
Itapiga Real Madrid. Na sasa tuzungumzie sana Tumepiga sana Champions League zimepigwa. Tukizungumzia sana masuala haya, tuzungumzie Man U ilipiga wana Atletico Bilbao Europa League, tuzungumzie kule Europa League.
Europa League.
Man U kupiga mtu 4-1. Je, unaona namna gani?
Sasa hizo ndio baadhi ya vikombe ambazo Manchester United pengine inaweza kuwania kwa sasa.
Eh?
Hizo ndizo baadhi. Unaona kuna game fulani Harry Maguire alifunga bao la ushindi.
La ushindi.
Before sasa waingie na hii game Wacheze Athletic Bilbao.
Waliko wapige na Bilbao.
Hizo ndizo baadhi ya vikombe ambazo Manchester United wanaweza wania sasa.
Ehe.
Lakini hiyo ya ligi kuu Uingereza achia wenyewe.
Mm.
Achia wenyewe.
Achia wenyewe. Na sasa unajua watakuwa wanakutana na Tottenham Hotspur.
Unajua
Ubashiri wa Tottenham na Man U tarehe iko karibu kutoka tu mapema, sijui itakuwa tarehe 21 au vipi, nitakuwa na kuangalia. Je, unaona kwamba Man U inaweza kuchukua?
Manchester United inaweza.
Itampiga Tottenham?
Inaweza kupiga.
Itaweza, unajua kwa sababu wako kwa peji moja.
Inaweza.
Inaweza.
Huyo Ange Postecoglou, huyo kocha wa Tottenham Hotspur alikuja vizuri, nakumbuka hata yeye ndiye alianzisha kupiga Liverpool. Kumbuka Liverpool ilikuwa ina win tu season lakini vile alikuja akatengeneza hiyo Tottenham Hotspur vizuri.
Zime
Tottenham Hotspur ilipiga Liverpool kama sijakosea. Hiyo ndio ilipiga Liverpool ndio ligi kuu Uingereza. Lakini ilifika mahali tena ikashuka, ile speed ikashuka sana.
Ikashuka chini.
Sasa to me Manchester United inaweza kupiga Tottenham Hotspur.
Manchester United inaweza kupiga Tottenham Hotspur. Na sasa kwa upande mwingine nizungumzie Chelsea baada ya kumpiga Djurgården. Djurgården kaka timu ka Conference League. Djurgården tulikuwa tumewapiga tatu tukakuja kapiga moja. Djurgården wametinga katika raundi ya fainali na mkufunzi Enzo Maresca. Sasa tuzungumzie Enzo Maresca kukuja kwake. Je, unaona kwamba amefanya vizuri?
Alikuja vizuri sana kwa sababu mahali alitoka. Unajua kuna huyu kochi wa Liverpool anaitwa mahali alitoka, kumbuka alitoka Benfica ilikuwa imeshabeba.
Benfica.
Akaingia Liverpool. Unaona venye ameingia Liverpool, Liverpool si imebeba ligi.
Amebeba ligi.
Sasa coach akitoka mahali pengine ametoka mahali na mahali penye ametoka alikuwa na
Pale alitoka ni matokeo mazuri.
Matokeo mazuri. Akifika tena huku ligi kuu ama ligi ambayo na afanye tena bidii na wachezaji wakuwe na cooperation ambayo ni nzuri. Believe me, tena atabeba tu ligi.
Atabeba tu ligi.
To me huyu Enzo Maresca anaweza kuchukua hiyo
Conference. Unajua anakutana na Real Betis tarehe 28.
Real Betis pia ina uzito kiasi, lakini to me Madueke.
Enzo Maresca.
Madueke wachukue hiyo.
Anasema Madueke achukue hiyo.
Noni Madueke.
Noni Madueke achukue hiyo. Tutakuwa tutaangazia sana matokeo ya ligi tofauti tofauti, si ndio? Tutakuwa tutazungumza zaidi. Tunaona kwamba sisi ni watu ambayo tunajaribu kupenyeza mizizi yetu, tunajaribu ku network, tunasema kwa lugha ya kimombo network, zinajaribu kuvuta kando hao huku na huku. Najua si rahisi kufikia mahali tumefikia.
Piga tu mashughuli polepole. You never know tomorrow.
You never know tomorrow.
You never.
Sina la ziada, walivyosema wahenga lisilobudi hubidi. Imekuwa kwamba gonga gonga michezoni tumezungumza zote, na mwisho ukimalizia, ungependa kuambia nini watazamaji?
Mwisho nikimalizia, ningependa kusema hivi, especially kwa wale wa viongozi wetu wa Mumias West.
Naam, sorry kukuulili, naona kwamba yako imeshafika, imepiga sema duwere, lakini tutapiga tu.
Mwisho nikimalizia, nilikuwa nataka tu kuongelea kwa viongozi wetu wa Mumias West. Unajua sasa sisi ni vijana ambao tunatoka upande wa Mumias West. Ningependa kusema hivi, kuna vijana ambao wana talanta nzuri sana. Kama vijana kama wewe kwenye sekta hii ya Intronix Media.
Naam.
Wanaomba sana mtu ambaye anaweza wasupport. Na kuna viongozi huku nje, mabondia wana pesa, wanaweza wakasupport. Lakini sasa ile moyo ambayo wako nao ni moyo wa kujifinya. Kumbuka uko na mtoto, na huyo mtoto anaweza kuwa na talanta mzuri, na wewe ni kiongozi huo wakati utatoka tu kwa kiti na unaanza kufilisika huko nje. Huyo mtoto ataomba tena support kutoka kwa viongozi wengine, lakini hatapata.
Hata.
So wale viongozi ambao wako Mumias West, please help these incoming artists, our musicians, our DJs, our watangazaji watafurahi sana.
Nashukuru sasa, naona umesema vizuri sana.
Hao viongozi naomba tu MP,
Wasilalie sana masuala ya michezo peke yake.
Huyu kuna kiongozi ambaye anataka kuna kiongozi ambaye amekuja anataka huu ubunge wa Mumias West, Anaitwa Geoffrey Makoha.
Peter. Oh, yeah,
Geoffrey Makoha. Kumbuka kuna kikombe anataka anakileta mwezi wa Huyo kijana ni kijana mdogo kimwili, lakini upande wa akili ana akili sana.
anakileta 8.
Wakati ambapo namwombea akichukua hiyo nini kiti, Najua wao vijana ambao wana talanta na wanasumbukana.
Naam.
I'm very sure watakuwa wamepata support.
Watakuwa wamepata support. Kwa kweli umesema vizuri.
Watakuwa wamepata support.
Kwa mitandao umesema kwa mtandao ni
Mtandao wangu ni mmoja tu, Facebook. Facebook ukienda huko unapata tu Asikoyo Eugene kwa mabano Salah.
Kijana ambaye anasema kwamba wanasemaga kwamba endelea kuringaringa.
Huyo wimbo endelea kuringa ringo enza kwa nani taka. Sasa mimi ukiendelea kuringa, mimi napiga shughuli zangu na Papa Chiteri na Ismail Binaisha. So kuna wengine watanitaka.
Watakutaka.
Hivyo ndivyo namaanisha.
Asante sana, napiga shukrani zangu za dhati sana kwa mtazamaji yule ambaye umekuwa unatazama. Asante sana kwa wale ambao wote wamekuwa wananitazama pale, namzungumzia Papa mwenyewe Mwalimu Richard, mwalimu ambaye amefunza Kiswahili kule shule ya upili ya Magadi Kisumu, Mwalimu Derrick pia. Nasema asante sana kutazama, na pia bila kupoteza wakati, bila kupotea, wacha nimwambie kijana huyu Mlavidavi, tupo pamoja,
Tuko pamoja, tunapiga tu shughuli pamoja.
Shughuli pamoja. Kwa kameramani kwa leo amekuwa kijana yule shupavu zaidi, mwite Abuko Shadi. Sina budi, wacha tufungaje masuala ya gonga gonga michezoni mpaka wakati mwingine.
Sabladia.